Shida yao Bwana Spika, wanataka the Western Region waachane na Ruto then waingie. So unaona vile leo wamewelcome Ruto wakimbembeleza. Fitina ni kwamba wachane nao wenye wako kupigia kura. Hiyo ndio kitu wanaambia Ruto. Saa hii wamepanga laini kama mbuzi kutoka Githurai 45 mpaka Nyeri. Saa hii kwa barabara hao watu, na wanawaambia kwamba wataki Ruto 2027. Hao watu ndio wapigie Ruto, walinunuliwa mchele, ilikuwa mchele nani? Na nyama, githeri hiyo ndio walikuwa na waru, ndio walikuwa wanakula wanaenda kupiga kura. Hao watu wako na akili ya kuomba 5,000, wako na akili ya kuomba 5,000. Hao watu walikuwa wanakula mchele na beans, maragwe. Ilikuwa mchele maragwe, unapita unaenda kupiga kura, unapita. Hiyo ndio walinunua nao. Sasa hivi Rigathi Gachagua bwana Spika anatuambia kwamba ati kupiga makofi ni 1,000. Nao watu walipiga kura kwa sababu ya githeri. Hao watu hao. Sasa hivi wamepanga laini kutoka hapa Githurai 45 mpaka Nyeri Narumoru. Si kuna pahali inaitwa Narumoru. Wako hapo saa hii, laini imetoka hapa Githurai. Wanasema rais usiende Kisumu. Hiyo ndio meeting ilikuwa jana usiku Sagana Lodge. Hiyo ndio meeting ilikuwa Sagana Lodge kwamba Bwana Ruto asiwahi enda Nyanza, asiwahi enda Western kwa sababu hakupigia kura. Sisi tumekupenda rais, lakini wale unafanya nao kazi. Na saa hii wanatudanganya Ruto must go. Na sisi tunawaambia Bwana Spika, sisi tushawaonea nyinyi. Ruto nataka wapatie tu hizo maragwe. Sisi Nyanza shida zetu wanga si chakula.
Sam, mmewaonea ama mmewaona? Kiswahili yako. Timu hiyo, timu hiyo.
Okay. Bwana Spika, wewe ndio hujanisikia vizuri. Mimi nimesema tumewaona 18, wewe umesema onea. Mimi nimesema ona, yeye amesema onea.
Ulisema mmeonea.
So wacha nimalize. Bwana Spika, on a serious note, the plain truth. The so-called tyranny of numbers, kora wacho Kisongo. The so-called tyranny of numbers. We cannot be bullied by the so-called tyranny of numbers. These individuals are not many, enough even to vote for president. They have been challenging people's mind for far too long. And today we are telling them, and we are telling Bunge la Mwananchi, and we are telling everyone around here and anybody who thinks that should listen to me, that these people, they don't involve their minds while voting. And that is why, as Bunge la Mwananchi, we are calling for amendment of Article 83. So that mgonjwa asiwahi enda kupiga kura, mgonjwa ya akili. Kila mtu apelekwe Mathare kwanza, watu wa huko wapelekwe Mathare. Mwenye ako sawa ndiye anachukua kura, mwenye ako sawa ndiye anachukua kura. Hapo ndio watapiga kura mzuri, la sivyo bado William Ruto anaenda kushinda hao watu hapa, kwa sababu William amengoja 2027 mwezi wa 7 na anaenda na mchele na waru huko na supu ya waru na supu ya waru huko. So what's my point? My point is that the rest of the country must be together. The rest of the country must be together so that we drive our country ahead. In one mouth you cannot be claiming Ruto must go. Kwa mdomo ingine unasema hao watu wengine Ruto tunakupenda, lakini hao watu wengine ndio tuwataki. Kama umesema hutaki hao watu, sasa tutakuwa na wewe 2027. We can't accept such blackmail. And I'm expecting the President of the Republic not to accept such blackmail from these fellows from I don't know where. Thank you, Mr. Speaker. I'm done with whatever I wanted to say. Number 4, Uego Wuo. Support.
Kuna mengi ambayo umepokea kwa leo. Jambo la kwanza, ningelipenda kumpa pole kutokana na yaliyotokea wakati huo.
Kwa sababu sio vyema uje hapa uzungumze, mtu amepata shida. Kwa ukweli kila mmoja yajua kwamba ana shida. Wewe waje hapa na propaganda kwa kusema kwamba hiyo ni njia ya kutafuta pesa. Pole sana ndugu yangu. Wacha niingie kwa mada. Jambo la kwanza ni kwamba ni nini ambayo viongozi wanafaa wafanye ndio tujue kwamba wanafanya kazi. Wenzangu, mimi ningelipenda niseme hivi na niwashauri wenzangu. Leo ndio.